Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Yeah, nimekuja California halafu ninakuta watu wengi huku by the way. Ni wa Spanish, ni Latinos, ni wa Spanyora. By the way, hiyo ndio community kubwa hapa. Na ndio maana ninawonder most of the blacks hapa wameoa wa Spanish. Kumbe ni juu wa Spanish ndio wengi hapa. Kwa hivyo kama wewe uko California unadhania wewe unataka kuwa mzungu ama kuolewa na mzungu. Ai, sana sana hapa utakuja upata wa Spanish. Halafu nilikuja kujua pale Kenya, wengi wenu hamjuangi tofauti ya mzungu na Mspanish, eh? Unajua Wakenya wakiona tu mtu mweupe wanajua ni mzungu. Hata mkiona mchinku, Mchina, bora yake ngozi yake ni nyeupe, wa huyo ni mzungu. But pole sana. Hata mimi nilikuwa kama nyinyi, nilikuwa na watch hizi soap opera za Mexican. Mimi nadhania ni wazungu. Okay, what ni light skin, but at the end of the day hawako katika ethnic group ya white, they are Hispanic, not Hispanic. Yeah, I think is it Hispanic, yeah. Unaona Latinos. Is it hapana Hispanic ni Hispanic, yeah. Ni Hispanic ethnic group. Si unaona? So hizi ma soap opera watu hutazama zile zilikuwa zinakuja Citizen akina Roast of Paradise. Si wa Spanish, hao ni Hispanic. Na by the way, hizi ma soap opera zinakuwaga divided na sana sana ni za Mexican na Philippine. Na kuna mtu hata hatofautishani, kuna mtu kati yenu mnanitazama hajui kutofautisha between Mexican and Philippine. Yeye akiwatch soap opera anajua tu ni wazungu. It's so funny manze, it's so funny. Alafu another thing is that hata Maspanic wenye wako America, they are immigrants like us. Usidhani hata kama ni wengi. By the way, Spanish is the second biggest language hapa Marekani. Hapa Marekani wazungu wanaongea tu lugha moja. Ndio maana mimi mzungu akijaribu kuniringia ati you don't have an accent. We karibu ni mtusi nimuulize accent ya nini? Wewe unajivunia kuongea tu kalugha kamoja. Mimi I speak three language. Na kizungu yangu yenye naongea broken. If I go to India, if I go to the rest part of the continent of the world, watanielewa. Wewe peleka hiyo accent yako ya America, India. Uniambie kama watakusikia ama China ama hawatamsikia. American accent is just for in America. But the second biggest language in America is Spanish because nimekuambia ni wengi, especially hapa California ni wengi sana. Ukienda state kama Georgia, Georgia watu weusi ni wengi. Hey, Georgia ni wengi. Virginia pia some parts. Kama Virginia niliwaambia kuna hii place ya matwatwa. Hey, watu weusi, hey, place ya watu weusi hata kama mimi ni mtu mweusi manze. Hey, naogopa manze. Hey. Yeah, mimi ni mtu mweusi but ikifikia ni place ya hawa maforefathers wetu walitutangulia hapa. Hey, mimi nawaogopa. Alafu wengi wao wanakaaga ni kama wa madawa. Ni wachache sana utapata kichwa yao ni sawa. Wengi wao ukikaa nao utaona hata behavior ni kama watu wa madawa, eh. Hawa watu hapana. Kama hiyo Portsmouth nilikwambia nilishuhudia shooting na macho yangu ikihappen. So place ya watu weusi mimi labda ikuwa ni the rich side because especially ukienda ghetto ya watu weusi manze, we avoid. Ukikuja America avoid, na ni cheap by the way. Ukienda ukitaka places cheap, tafuta ghetto ya watu weusi. Manyumba huko ni cheap sana, lakini unakuta hizo manyumba AC haifanyi kazi, mara kuna shida ya maji, unakakaa kidogo unasikia watu wakipigana the next door, unakakaa kidogo unasikia marisasi. Kama hiyo ndio maisha unataka wewe kuja America, utashuhudia hiyo maisha, unaona? Yeah. Another thing is that wa Spanish wanapenda kukaa in one place peke yao. Ukikuja sana sana wa Spanish utaona hata ma state, acha California because California ni wengi. Ukienda state kama yenye mimi nilikuwa, ma Spanish wanapenda kukaa kama community by the way. Unaweza kuta makazi, mamadha, manini manini wanakaa kigrupu hivi kama community ma Spanish. Alafu pia wao wanajua, okay, they know how, I don't mean it's cheap, but wa Spanish wanajua mashimo yenye utapata good deals, right? Wanajua, sisemi kama manyumba ya watu weusi yenye ni cheap, hiyo ni broken, but wa Spanish wanajua place kama niliwaambia wanakujaga hapa wanakaa wanakuwaga na tunyumba tungine tunaitwa condo. Tukodo ni kama tu mobile homes, hata unaweza kabeba ukapeleka place ingine. Haka nyumba unaweza kuta unalipa 400 per month. Nyinyi mkilipa 1200 na nika nyumba yake by the way. Unaweza kuta ni ka two bedroom kanyumba ya huyo Mspanish, si unaona? Yeah, so wa Spanish wanajua siri. So in short, hapa America depending na kwenye unaishi ita depend, inategemea the biggest ethnic group utapata hapa.
Yeah, inategemea na the biggest ethnic group utapata. So California nimeona ni wa Spanish, so itabidi nimejifunza Kispanish because kama ndio wengi si watani influence nielewe Kispanish. Another thing that Mexico iko just here border, but pia Mexico ni kubaya manze. Mexico security haikuangi poa depending on what part of. Unajua Mexico, unajua Kenya tunadhanianga sisi ni maskini ndio. But kuna country zingine mnadhanianga za majuu ati ni tajiri na si tajiri. Mexico ni one of another poor country. Ndio maana hata unaonaga wa Mexico hadi Trump akiwaekea border wasikuwa wanaingia America because hawa watu wanateseka kwao. Unaona? Kama Philippine pia, Philippine watu wengi hudhani ati ni matajiri. Yaani hao hizi ma country za wazungu mnaona ati zina advertisiwa, si za wazungu, juu hao sio wazungu. Lakini hizi ma country za nje mnadhania ni kubwa kama Philippine. Philippine wanateseka. Ukienda Mexico wanateseka, wa India. Msidanganywe na wale wa India wachache wako pale Kenya businessmen. Watu wa maisha yao iko sawa. Enda India. Hakuna nchi maskini kama India. Some part, the bigger, angalia the poorest country in the world. Utapata some parts of India akina Bangladesh hawana hata choo. Afadhali hata ghetto za Kenya ziko na choo. Huko wanatumiaga the flying toilet. Mtu anaendea kwa karatasi, halafu usiku anakapeperusha hivi kwenye tu kataanguka. Wewe unapata kibao hapo kwa mlango wako, kumbe ni mafia mtu ametupa kutoka some few meters. Si unaona? So at the end of the day hii maisha hakuna, na kila nchi iko na the biggest part na the high end and the lower end. Hata hapa America watu wengi wanaishi just normally. Hapa America most of the people, if they don't go to work 9 to 4 jobs, 9 to 5, inaitagwa 9 to 5. Hizi kazi za kawaida hawatakula, hawatalala. Ama mtu tuseme hizo kazi nyingi zimefungwa, most of the Americans maisha yao inaenda up kukua homeless ama hopeless. So hata America tuko na, beside that kuna opportunity, most of the people live a normal life. Kuna mtu hapa America hajai make it kutoka state moja ama kwenda nyingine because hata akienda labda zile za karibu. Kuna mtu ako East Coast hajai kuja West Coast. Sasa niko West Coast. Kuna mtu hajai kuja West Coast because ni gharama. Kuna mtu ako West Coast hajai enda East Coast. Unaona? So in short, yeah, niko na motion mingi sana. Acha nione venye nitadili na hao wa Spanish hapa. I hope uzuri ni ati chakula, by the way, nikiwind up my video, chakula places za wa Spanish kama hapa California. Hey, jana nimeenda Golden Corral buffet. Hapo nikiwa nje mnuko wa chakula na mnuko wa Golden Corral. Ni mnuso ama ni mnuko? Sorry. I think mnuko ni ile baya, ni mnuso. Unasikia tu the ikismell poa. Is this smell ama Waswahili na wa Kiingereza? Mimi sijali about lugha juu at the end of the day kukuwa na lugha nzuri sio kusema ati itakupatia ati uko na pesa. Unaona? Unaweza kuwa na lugha mbaya but you know how to fix your words to get money, right? So whatever you can call it, mnuso ama whatever, so in short, place ya Spanish wanakuanga na chakula tamu. Especially California nilisikia chakula ni nzuri, na pia jambo lingine la mwisho ni ati those people know how to keep the culture. Hapa wa Spanish wanajua ku keep culture, unlike blacks. Utapata ma blacks wengi wakipretend kama ni ma white. Hiyo ni ujinga. Unakuja wewe ni black unataka kujipretend kama ni white na ngozi ni nyeusi. Wewe kubali wewe ni mtu mweusi kama venye mimi nimejikubali. Mimi napenda culture yangu, mimi hakuna siku nitajifanya mzungu kuimpress mzungu. Mimi hata nikikaa na wazungu wanajua mimi ni Mkenya. Hata wakiniuliza where do you come from, sitaki kujua, mimi nakwambia ni Kenya. Unaona? So watu wengi weusi wanajifanyaga hata accent. Unasikia, sisemi ni vibaya kukuwa na accent ya America. There is an accent ya America yenye inakuja automatically, hata mtu akiongea, na kuna yenye unasikia msee ana force, eh? Unasikia msee ni mweusi kama mwingine kazini, jamaa ni wa kutoka Togo. Jamaa ananiambia, ninamuongelesha, sijui ni neno gani aliniambia, what do you mean? Ya, anajifanya haelewi juu amekuwa hapa 8 years. Eh? Ananiambia your accent is too strong, jamaa wa Togo. Juu amekuwa hapa 8 years and then yeye mwenyewe anamekiwa fun out of na wazungu because hata wao yeye mwenyewe yeye anajisikia sukari ati yeye ni Muamerika, ilhali kazini wazungu bado wanasikia accent yake, now they make fun out of him. So unaona, so in short, wewe jikubali. Mimi nilijikubali tu na wakanikubali hivyo, mimi na accent yangu. Maybe nitabadilisha as time goes by kidogo kidogo, lakini sasa hata sina haja na American accent. Sasa acha nijifunze Kispanish, at least nikiwa na Spanish itakuwa backup. So asante.